Sitaki kuchukua maneno mengi, vile imesemwa na viongozi wengi. Nikiwa mwanabiashara, tumeona maneno ambayo yanafanyika nchi hii, na kama viongozi hatuwezi kukaa. Ya kwanza imetokea, ya pili imetokea, na tunanyamaza, watu wanauana na viongozi wanaona. Hatuwezi kubali watoto wanauawa, polisi wanauawa na tunaangalia. Hatuwezi ngojea president asema. Sisi kama viongozi tunataka tuchukue jukumu na kusema ni nani anaanzisha hii maneno. Who is starting this problem? Ni nani ana fund? Lazima tujue ni nani anaanza hii maneno. Na watoto wetu ni kama watoto wetu wote. Tukiongea nao watasikiza. Polisi yetu ni watoto wetu, kwa nini wauane? Tunatakana kuwe na kikao, tuongee juu ya hiyo maneno isitokee tena. Wanabiashara tunaipoteza mali mingi sana, na kulose ni makosa sana. Nataka shukuru watu wa area hii ya Tinderet, wananijua sana. I came when I was very young. Najua Naldim na watu wengine ambaye hapa nimeona CEO Mr. Chepkwony alikuwa mwanafunzi siku hiyo. Mimi nilikuja area hii na nikafanya kazi na nilikuwa sio mbunge, nilikuwa natafuta kiti cha ubunge those years 97, lakini mlinipenda, mlinipigia kura, lakini nini ilifanyika? Iliibiwa. Lakini sijawasahau. Mimi nakumbuka Felix alikuwa mmoja alileta mimi hapa, Felix Kosgei. Sasa nataka niwaeleze, siwezi kusahau nyinyi. Na hata mashule nyingi hapa ilianzishwa Meli, shule mingi ilianzishwa, nilianzishwa na mimi. Mmekuja kumaliza. So tutafanya kazi na nyinyi. Na nafikiri Meli siku moja utatuita, tuungane pamoja, saidiane. Asante sana, poleni sana familia, tuko pamoja.
Asante sana.